Chui, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Pole sana kwa safari.
Eh bana, nashukuru Mungu nimefika salama.
Yeah.
Yeah, God is good.
Hongera sana kwa show ambayo umefanya Toronto, it was crazy, lakini pia tuambie experience ilikuwaje na mashabiki pia walikupokeaje kule Canada?
Video inajieleza, lakini kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ilikuwa ni kama historia kwangu, kwa sababu sio kitu kidogo kwa msanii wa Tanzania, East Africa kuwa recognized na kwenda kuperform FIFA World Cup sio kitu kidogo, kwa sababu ni show ambayo inakuwa inaonyeshwa dunia nzima, kwa hiyo unaonekana sehemu zote, alafu ni platform ambayo ni very famous all over the world. Kwa hiyo wasanii wako wengi sana, kwa kuwa mmoja ya wasanii wanao perform ni historia. Kwa hiyo hata nilivyopata email mwanzo I was going crazy kwamba eh bana, hawa ni maskamu hao wenyewe, lakini God is good kwamba kulikuwa kuna a lot of obstacles, kulikuwa kuna changamoto nyingi, kuna vizingiti vingi, lakini niliweza kufanikisha kufika na kuperform. Kwa hiyo God is good. Ni kitu kikubwa kwangu, lakini kitu kikubwa kwa industry pia. Yeah.
Ray, hongera sana kwa show kubwa na nafikiri mapokezi yalikuwa ni makubwa.
Yes, sir.
Ulitoa taarifa on short notice, lakini watu wakapokea kwa ukubwa. Baadhi yao wakawa wanabisha kwamba we bana, mbona FIFA hawajakuposti, umeposti mwenyewe na nini, lakini umeenda kufanya show kubwa sana na wote tumeona.
Yeah.
Kwanza ukiwa umetangaza kitu kikubwa kama hicho kwenda kuwakilisha nchi, alafu mapokeo yakawa kama yale, huwa inakukata kwa namna fulani?
No, hainikati kwa sababu hii issue inaenda na mentality na akili ya mtu. Ujue kitu ambacho ukijui, afu mtu akaongea kitu ambacho hakijui. Kama kuna mtangazaji mmoja nilikuwa naona anaongea Ray ana kajitengenezea cover, nikasema maskini ya Mungu. Hajui. Kwa hiyo mtu ambaye hajui na wewe ukachukia, unakuwa unaonekana wewe ni mjinga kwa sababu wewe unajua uhalisia. Ukweli ni kwamba wewe unajua FIFA au ukiona angalia ile show, umeona yule dada anayetangaza pale mwanzo unaelewa sasa, kama umekuwa tu umeenda tu anakutajaje?
Alivyokutambulisha.
Alafu ukiangalia zinapitaga names pale, performance ikiwa inaendelea, uliona majina yamepita pale, si uliona jina pale?
Niliona.
Yes. Alafu kitu kingine, ile ni platform kubwa sana, ni kitu kikubwa sana, havifanyiki vitu vya one time. Yani kuingia tu pale it's a lot of process, huwezi ukaenda tu pale, huwezi kuperform bila mkataba, na mkataba wenyewe sio tu tumesaini mimi na wewe tumemaliza, no. Kuna mkataba unasaini wa kwanza na kuna ile kama wanaita docu sign, yani na sign mimi and then it has to be approved kwa watu karibia 21, wote wanasaini pia. Wakisaini watu wote ndo mkataba wako unakuwa uko approved. Kwa tulianza process za kusaini mkataba, John, ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 4, tarehe 4, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 3, lakini mpaka kuja kwa confirmed kabisa ni tarehe 8, tarehe 9. Si umenielewa?
Mwezi uliopita.
Mwezi huu.
Huu hapa wa sita. Okay.
Leo tarehe ngapi? Ah, ni mwezi uliopita manake, sio?
Mwezi uliopita.
Ehe. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujue kwamba sio kitu cha one time, na pale haiwezi kusema eti hata mimi nimefika pale nimemwona mwanangu eti njoo, huwezi, kwa sababu ukipanda pale bila information yoyote unaweza ukawasue kwamba mnatakiwa mnilipe, si watakudai, utawadai.
Kwamba kumpandisha stage.
Ukifika pale ukaimba wimbo, wimbo lazima upate waiver ya label, management team. Katika show ambayo nimesign vitu vingi ni show hii, yani it was a lot of things at the same time, kwa sababu wakati nimetumiwa email I was so happy kwamba naenda kuperform FIFA, lakini challenge ilikuwa ni moja kwamba mi najua na visa muda wote, kwa sababu nakuwaga na visa za muda mrefu zote. Kwa nikawa najua visa ya Canada ipo hakika, lakini akili kaniambia double check, kuangalia visa imeisha. Alafu hiyo ilikuwa ni tarehe 4 kama sikosei, tarehe no, tarehe 4 ndo nimetumia mkataba, lakini walinitumia email ya mwanzo kwamba yo FIFA, na nilikuwa kama tarehe 28. Kwa baada ya kunitumia hapo kuangalia visa sina. Nilijiona mjinga sana kwa sababu kufuatilia visa za Canada zinachukua almost miezi 3. Kwa hiyo honestly speaking ilikuwa haiwezekaniki. Lakini kwenye baadaye walivyonitumia mkataba mimi nikajua okay, nitaendelea na process, lakini nitakuja kuwaambia baadaye visa nikipata au nikikosa whatever, lakini nisikwamishe process. That was a big mistake kwa sababu Kuna sehemu wanakuambia kwamba if you are not sure kama utakuja au yani excuse unaweza kupokea labda uumwe, labda sijui kifo au kuna taarifa yoyote ambayo ya kiserikali, lakini sio tu excuse zingine za kijinga. You have to be sure. Kwa hiyo ukiwafanya wajinga, unaenda na process alafu ukakosa na wamekutangaza, unaweza ukajibani tena next time ukakosa opportunity ya kuitwa. Kwa hiyo nikasema ngoja niwe mkweli, nikamwambia bana, I'm working for my visa. I don't know if I'll make it. Wakasema, "How long does it take?" Nikasema normally ni 3 months. "Are you gonna make it?" Nikamwambia, "Yes, I'll make it." Huyo dada anaitwa Rosemary, if I'm not mistaken. Yes, nikasema I'll make it. Kwa hiyo nikafanya mambo ya kuzungumza na serikali, nikaongea na Mheshimiwa Makonda, akanitafutia barua BASATA. Lakini nimshukuru sana my brother Msigwa pia, nilizungumza naye kwamba bro, hii kitu ni kwa ajili ya taifa. So what can we do? Tukaweza kuexpedite, nikapata visa on time. Kiukweli serikali walijaribu kwa reach out ubalozi na wakawapa sababu, na serikali ilivyozungumza na ubalozi pia nishukuru ubalozi kwa sababu waliweza kuelewa. Kwa hiyo wakafanya kitu ambacho ilikuwa ni ngumu yani kufanyika, lakini nadhani nilizungumza nao na kuna barua tuliwapelekea around tarehe 2, tarehe 5 nikapata visa.
That's nice.
Yeah. So baada ya kupata visa, cha kwanza nawapigia wao, sasa tuko na time difference, kumtafuta nani ikawa ngumu. Baadaye nikawatumia email kwamba yo, have a visa, maybe tukaanza na promo. Sasa wale wanavyofanya ni kwamba wana press kila kitu kwenye eneo lake, yani kwamba wasanii hao ndo watakao perform confirmed kwenye matangazo, wanatuma kwenye media, kwenye TV, kwenye everywhere, kwenye screens, kwenye nini, kwenye matangazo ya kila sehemu wanapeleka matangazo. Kwa hiyo walikuwa washapeleka matangazo kabla mimi sija confirm.
Wewe
Kwa by the time na confirm matangazo yalikuwa yashaenda. So akaniambia that's impossible. Hatuwezi kusema turudi tena tuambie okay guys, sorry, there is another one. You cannot do it. Kwa hiyo for that point nikaelewa, lakini nikasema but can I have mine to post on my channel? Umeona? Basi ilichukua kama 3 days. Mzava kila siku alikuwa ananiuliza, bana, hiyo poster vipi? Nikamwambia subiri, I'm on it, wataituma tu. Kwa hiyo tukasubiri kama siku 2, siku 3 toka nimefika Canada, ilikuwa kama siku 2 siku 3, wakanitumia poster ya mimi kupost, kushare.
ndio maana ulichelewa kupost.
Ndio maana nichelewa kupost. Kitu kingine katika kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya na ukawa in trouble ni kujitengenezea vitu, hata kama uko kwenye hiyo sasa, yani ni kosa kubwa sana. Yani huwezi ukaenda eti umejieditia eti oya nipigie AI nitolee. Ni kesi kubwa sana, huwezi kufanya.
Yaani utengeneze posters kama na wewe upo kwenye show
Yani huwezi ukatumia, how can you do that? Yani hata kama umeitwa na mtu pembeni, yote umejitengenezea cover na upo unaambaamba pale, ni kesi kubwa sana. So you cannot do it. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila vitu kama hivi sometimes you have to explain to people, watu waelewe. Kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakiangalia sio kuanza kubishana au kujitetea, onyesha mkataba, onyesha picha. I'm too old for that. Lakini naamini kwamba tunakuwa tuna inspire pia watu wengine. Alafu ukifanya ile show watu wanashindwa kujua ile show ukifanya unakuwa unaifungua industry yako wewe. Mtu akiona huyu Rayvanny ana perform atataka anifuatilie. Akikufuatilia anakutana na wasanii wengine ambao related to you. Si unanielewa? Si unanielewa nachokwambia? Na pengine wasikupende wewe, wakawapenda wasanii wengine waliowaona kupitia wewe. Si umenielewa? Kwa hiyo as I'm talking to you right now, FIFA wamemfollow Diamond.
kupitia wewe.
FIFA World Cup, sitaki kusema kupitia mimi. Na nilikuwa nakupa tu mfano uelewe, yani kwamba wamemfollow how? So you have to know kwamba yes, wamemfollow.
Na ni kipindi hiki.
Wewe ukienda ukaangalia wamemfollow. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia pale akaingia kuta nilifanya nyimbo na Marioo, nilifanya nyimbo na Harmonize, kuta nilifanya nyimbo na nani, wakakufahamu watu wengine, wakawafahamu watu wengine kupitia wewe. So sometimes sio kitu cha kusema utakicrush au kawaida kaitwa tu. Hamna mtu anakuita tu. Kila msanii ana watu wake ambao wa karibu. Ukiona umeitwa, ujue umehitajika. Nienda kwenye show ya Ferre Gola, watu wakawa wanaongea, ah, wewe unaye show za anadandia, unadandia how? Can't you see process inaanzia wapi? Mi Ferre Gola alinitafuta tufanye collab. Ferre Gola msanii mkubwa sana. Alinitafuta tufanye collab, aliona kitu kwangu. Tukafanya ngoma watu wakaipenda. Then akaniambia na show Belgium mara ya kwanza. We have to do it bro. Nikamwambia Time ambayo tulikuwa naenda, natakiwa nikashoot, nikafanya show Belgium, nilikuwa na shoot video ya Oma Matete ma India, ko tulishindwa kufanya. Akaambia, "Bro, I'm doing another one in Paris, Accor Arena." Nikasema, "Let's do it." Aliweka posta yake, akaweka na posta yangu. So Wakongo walianza kumock kwamba anamtegemea Rayvanny ndo ajaze. Watu hawajui, Wabongo wenyewe hawajui, hawafuatilii, hawadili na chochote. So mpaka mimi nimefika, wanaona kijiji, ndo wanaona umedandia. Wewe ndo umedandia kuangalia, lakini show ilikuwa imepangwa muda mrefu. Msanii anaenda pale, siendi kutembea pale au kumsalimia, naenda kuimba kazi tuliofanya. Do you know how much napata? Unajua nakutana na watu wangapi? You don't know. Kwa hiyo wewe kwa mfano sasa hivi media yote iko hapa, lakini wewe nikikuuliza sasa hivi hapa kuna nyimbo inaitwa I Love You. Nimefanya mimi na mtu anaitwa Saifond, unaijua? Uijui. Lakini ilikuwa nimetoka ni nyimbo namba 1 Guinea Conakry, imekaa namba 1 Spotify kila sehemu karibia mwezi unaenda. Big numbers, TikTok imeenda karibia 1 million sijui videos. Kwa maana yake nikifika Guinea Conakry nafanya show uwanjani, of course naenda. Ukiona kijiji utasema kadandia. Wewe ndo unadandia, you don't have facts. Hujui. Na mimi kitu ambacho nafanya, I don't have to deal with fans au mashabiki eti wanatakiwa wanisifie, wanatakiwa wanione noma. No. I'm doing my own things ambazo najua kabisa hizi ni sawa. I'm getting my money, I'm getting my fame, na naenda kwenye events kubwa na deal na vitu vikubwa. That's what I'm fighting for. Sina muda wa kupigania eti kitu cha kusema ah bana nataka watoto niwaonyeshe, sina mtu wa kumuonyesha. I'm doing my job, na ndo maana mimi I'm calling myself big one kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo nachokifanya nakuwa naamini hichi kitu ni proper. Ingekuwa ni mambo ya kudandia, wakati 2022 Maluma kaperform FIFA, Nora kaperform FIFA na tulizungumza, lakini nilikuwa naenda kwenye show, I mean nilikuwa naenda kwenye tuzo za Afrima Marekani. So the day narudi ndo siku wana perform wao. Kwao nisingeweza kusema nitaenda, lakini hii nimeenda kwa sababu gani? Umeitwa, umehitajika. Mtu atakwambia Tetema kila siku. Ungewaambia basi mashuleni huko waache kuimba wimbo wa taifa, tutafute hata singeli moja. Eh? Mungu ibariki Tanzania. Lakini kila siku shikamoo mwali. Nenda hata leo, wewe umesoma mwaka gani si shule? Ni vile vile. So kuna nyimbo zingine ukipata Mungu akakubless, alafu ni wimbo wangu nimwachie nani? Kwa Tetema ile tulikuwa na perform pale, mtu anakuambia Tetema mwaka huu. Tetema ni wimbo mpya if you don't know. Inaitwa Oh Mama Tetema, imetoka mwaka jana. Mwaka jana na sasa hivi inaweza kana miezi 8 7. Na iko na milioni 100 na.
Wanazichanganya sasa.
Iko na milioni 100 na. Kwa hiyo what I'm telling you ni kwamba tunachokifanya hatufanyi tu kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya taifa na generation inayokuja. Wewe unaweza ukasema unaongea au unataka umdogoshe Rayvanny, huwezi bro. Huwezi bro. Yaani mtu hata ongee eti media sijui nani eti wewe hamna kitu. I see you like a stupid kwa sababu I'm telling you, nikimaliza interview na wewe hapa nasubiriwa na Rolls Royce nje hapo. Do you know how much it cost? Huh?
So much
What are you talking? Eh. Nikilala kwangu sina haja ya kuwasha feni au AC. Napigwa na upepo wa Mungu. Niko rooftop. Sina nyumba za kukaa ghorofa mbili mimi.
Sure.
I'm not bragging, but I'm telling you kwamba vitu vingine unatakiwa ujifunze. I'm not ready to wait kwa watu ku appreciate au vipi. I'm doing my own things. Lakini kwa wale wote ambao nimeona comments zao, watu wa kwenye industry, mashabiki wengine wanao appreciate, nawashukuru sana kwa sababu inakupa moyo, inakupa nguvu ya kuendelea kumove na kuendelea kupush na kuendelea kusonga mbele. Wakati namtoa mdogo wangu Kuslav, kila mtu alikuwa anaongea amna kitu, msanii sijui hajafikisha hata 10 ngapi, sijui hajafikisha ngapi. As I'm talking to you right now, anakaribia miezi 2 tu, YouTube ana 20 million. TikTok ukiingia ikitoka finale inafuata ngoma yake kwa namba. Unanielewa sijui? Na ni msanii ana miezi hiyo 2.
Dance for me.
Dance for no, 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 moyo, lakini Dance for Me pia. So what I'm telling you ni kwamba Mungu akikubless, anakubless tu, hata watu wakiongea, uhalisia unabaki. Kwenye hii dunia ambayo tupo, hutaki kuchanganywa na maneno, hutaki kuvurugwa na mtazamo wa mtu. Ni kitu chake anachoongea. Hata interview nayo ongea hapa, kuna mtu mwingine atakuwa amekaa chini, kakaa kwake, atatukana chini. Lakini hata ukitukana, hata ukisema, hata ukifanyaje, you cannot change uhalisia.
Uhalisia unabaki uhalisia. Kama mtu anafanya vizuri, anafanya vizuri, anasifiwa.
Asifiwe.
Na mimi si nishasifiwa sana mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo muda huu ulipofika ni muda wa action tu. Mimi nafanya action tu, sisubiri unisifie au ni criticize. Taja wasanii wako wakali, wasifie wasanii wako wakali, lakini mimi I'm doing my things. Alafu wewe mwenyewe utakuja utaniambia.
Sawa, Rayvanny, kwa sababu umetoka Canada na mashabiki wengi baada ya kuona ile main event ambayo Nora Fatehi alifanya performance, question mark zikabaki, kwa nini Rayvanny hatujamuona kwenye main show?
Sasa okay, zote ni main show kwa sababu nilofanya mimi sio fun festival. Niliona kuna mtu anachanganya, anasema Rayvanny kafanya fun festival. No, that was countdown concert. Yaani unajua ile Christmas au mwaka mpya ile, si kunakuwa kuna countdown ya kwenda kwenye mwaka. Ule muda ni muhimu sana kuukaribisha mwaka. Yaani ule muda wa mafataki ule ni muda muhimu sana kuukaribisha mwaka. Kwa hiyo countdown concert ni show muhimu sana. Yaani kiufupi sisi ndo tumekaribisha ceremony zote. Kwa sio show ndogo. Zote ni main, lakini walio perform wote Rema, Burna Boy, mimi nimefanya countdown concert, Davido kafanya countdown concert as well. Lakini kina Rema, Burna Boy, Tyla wale wamefanya opening ceremony kwa sababu walikuwa wana FIFA songs.
Tyla.
Wana nyimbo za FIFA na ndio maana Rema hajaimba Calm Down. Wala Tyla hajaimba si Water, si ngoma gani. Kaimba nyimbo za FIFA. Nakuuliza wewe sasa, ulinisikia mimi nimeimba nyimbo ya FIFA? Eh? Ningeenda kuimba nini pale? Tetema. FIFA Tetema.
Ingekuwa noma hiyo.
So it's about understanding too. Ningekuwa nimefanya official song ya FIFA, of course ningeenda kuimba kwenye opening ceremony. Yeah. Na pia ni mimi mwenyewe tu. I was not available by the time napigiwa simu na kina Nora, sikuwa available. Walimtafuta Vegedream yule Mfaransa. Kwa wamefanya na ikawa ni wimbo ambao umepita kwenye album ya FIFA. So that's why uliona wasanii wote walio perform walikuwa na nyimbo za FIFA na mimi nilikuwa sijafanya.
So na wewe ulitakiwa uimbe wimbo wa
Ningeimba lakini nilikuwa timing zangu zimepishana. Lakini I believe kwamba next time we'll do big things.
Oh, yeah.
Sasa Rayvanny, kwenye hili tusipomsifia Nora Fatehi tutakuwa tunasema uongo.
Kabisa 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 kabisa.
Na niliona kabla ya kuelekea Marekani ulikuwa naye Zanzibar pia.
Yeah. Nora, she's my queen. Yani we family and namshukuru sana kwa opportunities zote na simu inayoita.
Ya Bly hiyo.
Unasikia? Si mtu angezima sasa au?
Jamani, semeni mic yenyewe watu wa Mbezi.
Hii simu ya nani naita? Hem, tuendelee.
Avue begi. Avue begi.
Kuna simu ya kwangu?
Sio mbaya, acha tuendelee.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Kwa binafsi namshukuru sana Nora kwa opportunities na nafasi zote anazonipa kwa sababu tulianza kufanya kazi muda mrefu na kazi zote zimekuwa successful na of course mwenyewe anaiona chemistry na most of the time hata yeye akienda kwenye show sometimes, kwa mfano tukienda kwenye harusi ya show India, wakati naenda kwenye harusi akaniambia hawa watu waliniita kuperform, lakini wakaniambia huwezi perform mwenyewe, nataka uperform na huyu mtu.
Yeah.
Walituona kwenye Expo Dubai wakati tuna perform wote, kwa tukaenda tukaperform wote. Kwa hiyo ni watu wachache ambao unaweza ukafanya nao kazi, lakini bado wakakulink up kwenye vitu vingine. Of course FIFA walimreach out Nora kwanza. Walimreach out Nora kwanza, baada ya kumreach out yeye, baadaye ikatakika na mimi pia niwepo. Kwa sababu katika nyimbo ambazo Nora anabidi aziimbe, of course angeimba na Tetema ambayo itakiwa mimi niwepo. Lakini angeweza kuamua asiiweke pia. Sasa baada ya hapo ilibidi sasa ndo Nora akanicheki kwamba yo, you have to talk to FIFA kwa sababu you have to come. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nikamwambia okay, akaniambia sawa, watakucheki. Baadaye ndo akaja wakanicheki FIFA wao wenyewe, kwa sababu haishiagi tu kwamba mimi nimekutaka wewe njoo afu ukaja. Lakini kitu kingine pia, rais wa FIFA mimi nilikutana naye Arusha. Tulikuwa tunafanya nini gani ilikuwa ile? Ilikuwa ni CAF, I don't remember. Ilikuwa kama 2022. Tukutana naye nikapiga naye story sana, nikachukua na namba yake. So wakati tuko Zanzibar na Nora alikuwa wanaongea na Nora kwenye simu. So baadaye nikaongea naye na mimi na nikaongea na vitu. Sasa vitu vingine siwezi kuviongea, ndimu zangu siwezi kuziongea hapa. Kwa hiyo yes, ni kwenye dunia ambayo tupo ndugu yangu. Mtu asikwambie shukuru, wewe uko media gani?
Seven Media.
Ushukuru sana Baba Levo. Wewe uko media gani? Ushukuru sana Rick Media wewe dada. Hata wewe unayeongea una mtu wa kumshukuru pia. Kwenye haya maisha ambayo tupo, kila mtu alifika sehemu kwa kushikwa mkono. Asingekuwa Diamond bila mzee wetu nani ule Papa Misifa.
Kwa hiyo Diamond akitembea na Rolls Royce inabidi tumwambie mshukuru sana Papa Misifa. Kwa in life you have to know, iwe kwenye siasa, iwe kwenye shule, iwe kwenye kazi, lazima ushikwe mkono. Hata kupata kazi. Wewe umesoma na kila kitu, bila kushikwa mkono unakuta kupata kazi ni nini? Ni ngumu. Mdogo wangu hapa yuko next level. Kafanyaje? Kashikwa mkono. Kwenye maisha ambayo tunaishi sisi, usimcheke tu mtu, mshukuru sana huyo dada. Huo ni mkono. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unaongea huko kwa kaka yako, huko kwa dada yako, mshukuru sana dada yako hiyo nyumba unaokaa. Umenielewa sijui?
Rayvanny, hapo hapo kwenye unacho
Iko hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha nataka nikwambie, mimi nisingekuwa Rayvanny labda kama nisingeenda kwenye freestyle nikakutana na kina Babu Tale, Madi, Diamond mpaka kufika hapa. So in life utaki kusema eti mimi jemedali naenda mwenyewe, FIFA ndaingia tu. Unaingiaje kiongozi? You need people around you. It's always like that.
Nilitaka nikuulize hapo unaposema kushukuru kushikwa mkono. Juzi kati tulipiga story na Harmonize akakataa kuitwa yeye ni kijana wa Diamond. Wewe kwako unakubali kuitwa kijana wa Diamond au kwako pia inakutatiza?
Mimi kijana wa Diamond sasa nimeshakwambia hapa, lazima ukubali kushika. Hata Harmonize kijana wa Diamond. Na ndio maana hata akiongea haichange ukweli kwamba ni kijana wa Diamond. Lakini nyinyi mnashindwa kujua message anayoituma pale. Message anayoituma Harmonize hatumi message kwamba anamchukia Diamond. Anatuma message ya kwamba anataka watu wampicture yeye kama yeye na vitu vyake. Isitumikane kama mtu mwingine aonekane anakuwa mkubwa kuliko yeye. Lakini sasa kwenye maisha kuna vitu huwezi kuvikataa. Yaani huwezi kukataa kwamba ili ufike kuna watu walikushika mkono. Yaani Harmonize hata atangaze atembee na magari barabara nzima, mimi sio kijana wa Diamond, haichange. Na ndio maana Diamond hawezi kusema atajibu aongee, ila mnatakiwa mjue season tofauti tofauti. Harmonize angekuwa na chuki sana na Diamond, asingekuwa anakutana naye anamkumbatia, mara anamfuata anamsalimia. Ha? Hizo interview anaongea akiwa mbali, lakini akutana na Diamond anaongea. Mimi nitakwambia hiyo ukweli na siri ambayo hujui. Ukiona watu wanatupiana maneno vile wanaongea, ni watu ambao wanakubaliana sana. Yaani Harmonize alikuwa anamkubali sana Diamond, na Diamond alikuwa anamkubali sana Harmonize. Kwa hawa watu kitokea wamepishana, kila mtu anakuwa na ndimu. Ni watu ambao wana maani, ni huba.
Muda wa kutafuta chumvi.
Unanielewa sijui? Ni watu ambao hata Mbosso, Diamond anampenda sana Mbosso.
Yeah, sure.
Yaani utamuua. Kwa sababu Mbosso kila kitu atamwambia Diamond, bwana kazi yangu nataka. Kwa hiyo kitokea umepishana, kila mtu anakuwa na hasira. Hivyo ushakuwa na mtu ambaye unampenda sana afu mmepishana, mnakuwa kama ni maadui kufa, lakini ni upendo uliozidi.
Tiliza.
Harmonize ni msanii pekee aliyofuta tuzo za Diamond. So kweli?
Kabisa.
Eh? Harmonize akitoka safari anamletea nguo Diamond, jeans nini. Kwa Diamond akiona mtu kama yule amepishana lazima imuume sana. Au Harmonize akiona mtu kama yule ambaye alimuonyesha respect kama yule amegombana lazima imuume sana. Kwa ukiona maneno yanakuwa ni mengi, ni love iliyopitiliza. Mimi naamini hata kuna kipindi Harmonize alimcheck sana Diamond. Hata alikuwa na post Instagram kwamba sitaki ugomvi tena, we family bro, au kuandika.
Kabisa.
Kwa hiyo musi concentrate na alivyosema tu mimi sio kijana.
Yeah.
Uangalie na pale pia alivyosema anamkubali sana. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wako deep.
Yeah.
Watu ambao wako deep. Kwa hamna wana, yani Harmonize anamkubali sana Diamond.
Sawa. Yeah, sure.
Vitu vingi sana akajifunza kwa Diamond.
Kabisa.
Diamond akamwambia chora tatu, Diamond akamwambia toboa masikio, Diamond akamwambia hivi, yani manjia yake strategy, sijui wanawake, sijui nini, ni Diamond.
Diamond mtupu.
Au unakosea?
Kabisa.
Na Diamond pia naye anampenda sana Harmonize, mipango yake Harmonize anakuwaga mnyama sana kwenye hivi vitu.
Kijana wake.
Mpaka Wasafi pia ana
Hata kesho ukimkuta pale anaweza kukwambia eh bana, sema Hamu alivyotia na nilizo bleach.
Hata kesho
Yaani watu wanakubaliana.
wa Mnyamwezi.
Ni wanafahamiana, ni familia ile.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo it's always like that. Na mimi naamini kabisa kwamba kitu ambacho anakuwa anataka mtu ambacho hataki mtu, ambapo anakuwa anaona michongo yake haiendi kama wasanii wake, sio anaona kama alifanyiwa fitna, anakuta anaona tena sijui mara alitakiwa afanye kitu gani kimezuiliwa. Kwa hiyo yeye anakuwa anaumia kuona kama mtu anayemkubali sana, kama anaamini anamwekea vizingiti. Lakini watu wanapendana sana. Yeah.
Sawa Rayvanny, kwa sababu tuko na wewe hapa na tukikuacha bila kukuuliza hili tutaacha maswali kwa mashabiki zako. Mac Voice juzi na siku zilizopita alizungumza vitu vingi sana ambavyo ulikuja sema kokote, na tunatamani kwa mara ya kwanza leo tuambie, umemsamehe kijana wako Mac Voice au bado ni mtiti?
Yes. Unajua kitu kimoja ambacho nashindwa kuelewa ndo yale narudi kwenye mambo ya kukubaliana, sio kushikana mkono, kumkubali.
Kubaliana.
Mac Voice anajua kabisa bro, mimi nanikubali sana. Hata nikifanya chochote hawezi kunifanya kitu. Ndio maana anaweza kaongea chochote tu. Yeye anaongeaga tu mwenzako. Mimi nimekataliwa vitu vangu, mimi sijui simu haijapokelewa, mimi sijui nini na nini, ni vitu vyote ambavyo siwezi kumpakazia. Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Ikitokea saizi kati ya mimi na Mac Voice, nani anatakiwa atukanwe sana, achukiwe sana na watu? Mimi nitajichagua mimi. Kwa nini? Kwa sababu yule ni mdogo wangu, nampenda. Siwezi nikawa nimekaa nyumbani afu nimekuja kwenye hii interview, kwa sababu kuna maneno naweza nikaongea hapa yakatan yakamtengenezea chuki, watu wakamchukia. Kwa hiyo kwenye swala la kuchukiwa, mimi nimechagua mimi kwamba nimprotect mdogo wangu. Naweza nikaongea mapungufu yake mengi, makosa yake mengi, lakini swala lake tulizungumza na Mheshimiwa Mwana FA, na of course yeye mwenyewe alishtuka kwa sababu kumbe uhalisia ndo upo hivi. Nikamwambia uhalisia ndo uko hivi. Kwa mdogo wangu anapambana, anatamani kufika mbali zaidi. Kikubwa watu waendelee kumsupport kwenye ile njia ambayo anafanyaje, anaenda. Ila mimi siwezi kaja hapa nikaanza kusema mdogo wangu siku moja tarehe 2 tarehe 3 akafanya hivi akazingua vile. Hapana. Ni mdogo wangu, nampenda sana, naye anajua hilo, na ndio maana anaweza kaongea chochote ambacho anajua kita distract, kitanitengenezea sura mbaya. Ila kwa kuwa ameongea yeye, mimi siwezi kuwa na hard feeling. Najua yeye anajua uhalisia na anajua ukweli. Yeah, kwa sababu ukiangalia kafungua labda akaunti mpya na nini na nini, mimi sijawahi kuwa hata na akaunti yake, sijui hata password.
Sasa ile akaunti yake ya Insta anasema kwamba ulichukua.
Nielewe basi. Sasa ndo hicho. Bana Shivo, mimi najua hata password ya akaunti sijui. Hata Ukuslav wewe una akaunti yako, mimi najua hata password. Sijui chochote, kila kitu mtu anacho. Sasa vitu kama hivi sasa.
Sasa inakuwaje?
Unaona vitu kama hivi? Nikiongea vingi kama hivi ndo vitaanza kutengeneza chuki kwamba wewe unamchafua Rayvanny mdogo wangu. Atakuwa anaona kama mimi ndo kizuizi cha mafanikio yake. So si ukichagua nani achukiwe kati ya mimi na yeye, mimi nimechagua mimi nionekane mimi mbaya. Ila mdogo wangu namsupport na yeye aendelee na vitu vyake, na wala mtu asiende, sio amshambulie, sio afanyaje, afanye mziki wake.
Kabisa.
Okay, Chui, Wema mliishi naye vizuri WCB, na wakati huko huko kwenye mahangaiko yako Wema naye akajifungua mtoto.
Sikuwepo kaka.
Tuambie furaha yako basi.
Wema nimeishi naye WCB hivi.
Alikuwaga shemeji yako zamani labda. Tuliweke sawa hilo.
Waandishi habari wataniua. Ndio tumeishi naye, tuendelee.
Hebu tuambie umepokeaje sasa taarifa za yeye kupata mtoto na rafiki yako Whozu?
Sasa hii ngoja nitoe kwanza miwani. Wema ni mtu wangu pia sana. Na Diva Wema, I'm so proud of her.
Sure.
Yani nimefurahi sana kwa sababu kwenye maisha hamna kitu ambacho kinashindikana, hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Dawema, hongera sana. Au sio bana, mtoto mkuze vizuri, akuwe kwenye maadili. Lakini pia mwanangu Whozu, hongera sana kwa sababu umeonyesha wewe ni mwanaume. Umeleta pia furaha kwenye familia. Kwa hiyo kiukweli kabisa tumpongeze. Na yule alikuwa anaitwa nani Wema jina lake?
Tanzania sweetheart.
Sasa kaleta Tanzanian mtoto, sasa kaleta
Sweetheart.
Yule wa kiume,
mtoto wa taifa.
Wa kiume.
wa kiume yule.
Si ndo mtoto? Anaweza akawa sweet hata wa kiume. Wewe mume wako mwiti sweet hata. Kwa hiyo mtoto alomleta ni kama mtoto wa taifa na of course anaitwa,
Anaitwa Oli.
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 sijajua alimaanisha nini.
Oli Oscar, babake si Oscar.
Oli jina.
Hivi Whozu anaitwaga Oscar. Hongera sana baba Oli na mama Oli, kiukweli jina zuri, mtoto naamini atakuwa mzuri kwa sababu mama kapoa, baba kapoa.
Yeah, sure.
So mengine yote tuseme asanteni kwa watu wote ambao pia wamempongeza. Nafikiri mwenyewe nitapeleka zawadi yangu.
Safi.
Kwa hiyo ya tuna mtoto.
Yeah.
Ukienda kupeleka zawadi unapeleka na mkeo?
Umeanza sasa na mke wangu tena vipi?
Sasa si tulisikia kumbe mlioana kimya kimya wewe na Faymah.
Aha, ulinichanganya. Ndio, nitaenda na mke wangu.
Okay. Kwa nini mliamua kuoana kimya kimya wakati watu walikuwa wanapigia kelele sana? Bana Rayvanny umemzalisha dada wa watu lakini ndoa hakuna.
Ndoa ni swala la siri na ndio maana mimi siwezi kuongea chochote hapa.
Yeah, sure.
Yeah.
Hatuoni pete she.
Si.
Hiyo pete ya ndoa hiyo.
Sasa unaona inaandika R make real married.
Haivaliwi hapa.
Eh?
Haivaliwi hapo pete ya ndoa.
Inavaliwa wapi?
Hapo kidole cha
Wewe umeolewa?
Double R hizo.
Ndoa pete kwa? Sioni, acha kuongopea waandishi wa.
macho, kula carrots.
Jamani, hana pete kama mimi. Watu wote ambao pia wamempongeza. Nafikiri mwenyewe nitapeleka zawadi yangu.
Safi.
Kwa hiyo ya tuna mtoto.
Yeah.
Ukienda kupeleka zawadi unapeleka na mkeo?
Umeanza sasa na mke wangu tena vipi?
Sasa si tulisikia kumbe mlioana kimya kimya wewe na Faymah.
Aha, Ulinichanganya, ndio nitaenda na mke wangu.
Okay. Kwa nini mliamua kuoana kimya kimya wakati watu walikuwa wanapigia kelele sana, bana Rayvanny umemzalisha dada wa watu lakini ndoa hakuna?
Ndoa ni swala la siri na ndio maana mimi siwezi kuongea chochote hapa.
Yeah, sure.
Yeah.
Hatuoni pete she.
Si.
Hiyo pete ya ndoa hiyo Ray.
Sasa unaona inaandika R maana real married.
Si haivaliwi hapa.
Eh?
Haivaliwi hapo pete ya ndoa.
Inavaliwa wapi?
Hapo kidole cha yeah.
Wewe umeolewa?
Double R hizo.
Ndoa pete kwa?
Pia hapo.
Sioni, acha kuongopea waandishi wa.
Hawa. Macho, kula carrot.
Jamani, hana pete kama mimi.
Sadi wewe tu sasa.
Yeah.
Rayvanny, hapo hapo niliona interview ya Mzava, lakini pia niliona shemeji kaandika pale kama wenye vijipu uchungu na nini. It's like kama watu wako wa karibu wana feel kuna namna ambavyo unafanyiwa fitna, ndio maana kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa. Vipi kwako, unahisi kuna namna unafanyiwa fitna kwenye game? That's why kuna watu wanakudogosha labda kwa namna moja.
Nafikiri nishalijibu hilo swali.
Shajibu tayari.
Nishalijibu hilo swali kwamba huwezi hata uongee usiongee, you cannot change anything.
Okay, kwa okay.
Kwa watu wako wa karibu sasa ambao wana feel hivyo, unawaambiaje?
They know kwamba mimi ni mtu wa action. Mimi nafanya action tu.
Sababu ni action tu.
Yeah.
Hatuna kingine zaidi ya action.
Sasa
Rayvanny, nilisikia hapa unajitaja kama wewe ni big one.
Yes.
Na kumekuwa na hizo big three, Alikiba na Harmonize, Harmonize anaita wao ni big two, Alikiba anampa nafasi ya wa kwanza Harmonize na nini. Kuna namna unaona hizi ni kama kudogoshana kwamba huyu anajiita big fulani, huyu hivi, mpaka na wewe unakuja unajiita big one.
Kila mtu ana haki ya kujiona yukoje. Kwa hiyo huwezi kumzuia kila mtu kujipa nafasi yake kwa sababu hajakutaja wewe, kajitaja yeye. Kwa akijitaja yeye, anakuwa ameangalia fakti zake na sababu zake yeye. Na mimi siwezi nikasema eti naweza kung'ang'ania namba yake yeye. Eh?
Right.
Wakati yeye usikute anawaza kwamba mimi nikifanya kitu hiki, nimefanya kitu hiki, nimeenda hapa, nimerudi hapa, mimi ni mkubwa kwa vitu alivyofanya yeye.
you're right.
Inakatazwa, inaruhusiwa?
Naruhusiwa.
Inaruhusiwa. Kwa hiyo mimi nikijiita big one, nimeangalia vitu vyangu kwamba mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa. Ila sasa shabiki yeye ndo anakuja na fact zote kwamba bana, huyu mtu ana hit zaidi ya 190. Huyu mtu kafanya show kubwa hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Afu yeye sasa atapanga big ni nani, anapanda atafata nani, atakuja nani. Kwa sababu hata unaweza kujiita mimi ni tajiri kuliko Mo Dewji. Nina B.
Nina B sio mi.
Sio mimi.
B.
Si umeamua, huwezi kuzuiliwa, lakini sasa tutarudi kwenye uhalisia. Eh? Tutarudi kwenye wakati tunaongea nikijiita big one, nimeshuka tu hapa sasa hivi, nimetoka kwenye show Canada, FIFA.
Uhalisia ukatoa. Big Chui.
Toka miaka ya kina Remmy Ongala watu wanaimba hadi leo, hajaienda mtu.
Hajaienda pale. Kaenda Chui.
Unanielewa sijui? Toka kina Marijani Rajabu mpaka leo nimeenda mimi tu.
Mtoto wa Mbeya.
Ukitaja tuzo ambayo niko nayo mimi na miaka 10
Hajaipata mtu.
Haijawahi kuja tena.
mpaka leo.
Na inaweza isipatikane.
Na nomination ilipatikana tu juzi hapo ya Abby Chams. Inaweza kupatikana kwa sababu hii nitakwambia kitu kimoja. Hawa majenzi na watu wanaokuwa wanaweza wakawa wanakuja wanakaja kuwa noma sana. Wakaenda hata kwenye FIFA, wakafanya vitu vingi vina. Naongelea currently right now. Mpaka tunavyoongea muda huu. Mimi nina tuzo ya Diafa, one of the biggest awards in Dubai. Hakuna mwingine anayo. Si unanielewa? I'm the only artist sio kutoka Tanzania, kutoka Africa nilio wa kwanza kuperform kwenye awards, MTV Awards, Budapest, Hungary.
Pata vizuri. Yeah. MTV Awards.
Nilikuwa wa kwanza kutoka Afrika. Si unanielewa?
Records.
Hizo ni nini? Ni records. Kwa hata Mwenyezi Mungu akisema bwana kijana wangu Rayvanny nakuchukua saa hizi, kiukweli unatakiwa uandike makala.
Sio ndogo tena.
Hata baadaye wanaisoma watu shule.
Kurasa za kutosha.
Kijana huyo akajipatika kwenda FIFA. Yaani unaongea. Utasema mtu alienda sijui eti Bukoba, sijui karudi.
Kaenda karudi.
Wewe bana. General, sio issue ya kwangu peke yangu, ni issue ya watu wote.
Kabisa.
That's the thing.
Sawa, malizana na mashabiki zako Rayvanny ambao wanakupenda na wanakufuatilia kila siku.
Mimi ninachoweza kusema ni kitu kimoja kwamba tusiishi kwenye maisha ya kuongopewa kwamba msanii fulani hawezi, fulani anaweza, fulani noma, fulani sio noma. Tutakuwa unapoteza muda tu. Kwa sababu wasanii au wao wenu ndo wao mko nao. Mkiwapa nguvu nyie, mtu anawaza huyu nani? Yaani kwa mfano let's say imepostiwa FIFA, watu wote wana support pale, hata FIFA wenyewe wanaona ha? Huyu nani huyu? Lakini mkicriticize, kwa sababu mtu akicriticize anajua ujue. Akiingia na translate Anakuta wanakumock wewe mwenyewe tena. Kwa hiyo anaona kwamba tukimweka huyu mtu na si wenyewe kama tunatukanwa, sio tena tunasifiwa. Lakini mkiwa proud na unavyosifia unafanya industry inakuwa kubwa. Ukubwa faida yake ni nini? Wewe unaweza kuwa na mtoto wako mdogo, unampeka shule kila siku anarudi. Kumbe ni Rayvanny baadaye naye msanii. Kwa hiyo ukiwa unaweka mazingira mazuri ya kusupport, baadaye hata generation yako wewe itasapotiwa, mdogo wako, dada yako, kaka yako, shangazi yako, rafiki yako. Kwa sababu tukiwa na akili ya kwamba tu mimi namkubali mtu fulani, hamuwezi mtu fulani, ni sawa, ushindani ni sawa, lakini inapokuja swala la kitaifa au swala la kumpa mtu nguvu, apewe mtu nguvu. All in all, wasiache kusupport, support naiona, tunatoa kazi, wanafuatilia, waendelee kusupport. Lakini pia na ujumbe kwa watu ambao wanaamini, hii nirudi kidogo unipate wide. Kwa watu ambao wanaamini kwamba Rayvanny hivi, Rayvanny sijui hivi, Rayvanny, I'm still here. I'm still here and I'll show them who the fuck I am. Yeah.
Kusi aseme kitu basi.